Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. We cannot be a country of indiscipline, a country of lawlessness, a country of violence and making noise. So all leaders are welcome everywhere, anywhere. They should be treated well. Whether they are in office or they are out of office, it doesn't really matter. They are still our leaders. But they must also respect other people. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Yeah, lakini saa hii tuko kazi, tuko kazi. So naenda kuweka kibao hapo imeandikwa men at work.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kithure Kindiki kuweza kumuonya Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kithure Kindiki ameonekana kuweza kumuonya Rigathi Gachagua na kuweza kumwambia aweze kutoa jina lake kwenye midomo yake. Kithure Kindiki ambaye amekuwa akiongea kutoka likizo, basi ameweza kumwambia Rigathi Gachagua basi aweze kumkoma kabisa, kana kwamba yeye hamshughulikii, basi na yeye awache kumshughulikia. Ameweza kumwambia Rigathi Gachagua aweze kumpatia amani wakati huu ambapo wanazidi kufanyia wananchi kazi, na aweze kushughulika na mambo ambayo ni ya kwake, mambo ambayo yana faida upande wake. Kithure Kindiki ambaye amekuwa akiongea, mdogo wa rais amekuwa akiongea, ameonekana kuweza kuahidi Wakenya na kuweza kuambia kana kwamba ni wakati ambao atawafanyia kazi Wakenya, kwaona kwamba aliweza kuchaguliwa, ila si siasa ambazo zitawapiganisha Wakenya.
Kusimama mbele ya watu na kusema katika miaka 2 ambayo imepita hakuna kitu chochote ambazo kimefanyika. That is not true. What is true is that some work has been done, some other work is still pending, and some other work is still not yet started. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuchemsha wananchi, kuchochea umma. Unachemsha tu umma na hauna solution, hauna jibu. Kazi yako kama kiongozi ni kuchochea umma, unachochea sijui nini, sijui hii, sijui hii. Kazi ya kiongozi sio kuchochea umma. Kazi ya kiongozi ni kusikiza mahitaji ya umma na kufikiria jinsi ya kusuluhisha hizo shida. That's why you're in leadership. Kwa hivyo mtuombee kama kanisa so that we remain focused, we remain true to our calling, we remain committed. Na hii mambo ya vita na mashindano na mambo ya uchochezi tuwache kama taifa ili tusukume nchi yetu katika safari ambayo imebaki. So mimi kwa heshima kubwa, mimi nasema nafurahia nimerudi katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo imeisha. Sasa ni kibarua. So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. We know the expectations of the people of Kenya. We know the expectations of all the people of Kenya, from Mombasa County to Embu County, from Busia County to Turkana County, from Tharaka Nithi to Nyeri County. We know. And don't be cheated that for one area of our country to develop, another area has to suffer.
It is not true. We can all develop. Every part of Kenya can develop. It is possible. That is the work of leaders who have no vision, who sell the idea that for one area to develop, another area has to be neglected. We can all carry one another as brothers and sisters, members of one family, one country called Kenya. We can develop every part of Kenya. We can pull those areas that have been left behind for a long time and pump a little more resources than the other areas to make sure that we bring up marginalized areas and equalize them with the rest of the country. It is even in the constitution. It is called affirmative action. And that's what we will be pursuing. Lakini tusiambie watu ati ili watu ya Mbeere waendelee, ni lazima Wakamba wakose maendeleo. Hiyo ni upuzi. If we go that direction, you destroy the country. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Kwa sababu hatuwezi songa mbele when one part of the country is hurting. The whole country is hurting. I want to pledge for the unity of our country, the commitment of our leaders, and as a leader, don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Tell us, having listened to the ground, this is the solution. The people of Mbeere, they want this. The people of Embu, they want this. The people of Turkana, they want that. And this is how to do it. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. The work of a leader is to listen to the needs of the people and generate the solutions to the needs of the people. Sijui kama tunaelewana. Mmechagua Ruku ndio akuje hapa kulia na nyinyi? Si mmesikia vile ile kazi anafanyanga kule bunge kwa niaba yenu? Na wakiwa na huyo Senator Mundigi. That is how leaders should do. When you know there is a problem about Muguka in Embu and Mbeere, you go to the National Assembly, you look for the president, you look for other solutions, get a solution for your people. Sijui kama tunaelewana. So mi nimeona watu wengine hapa wanajaribu kutufunza kazi,